Kiongozi mzuri sana kwa wenzake, ni mwepesi wa kuweza kuipanga safu, kuiondoa na kuiweka ili kusudi kusiwepo na matatizo katika masuala ya offside na vitu kama hivyo.
Naam, naam,
Yani, ehe. Lakini pia ni mchezaji ambaye kikawaida, unajua kuna mabeki ambao wanakuwa na bahati mbaya za kusababisha kuchombesha, wanasema kufungwa kirahisi au yeye kujifunga au kusababisha penalty. Ni mchezaji ambaye hana sana hizo kwa hiyo ni makini sana, ni beki makini, na ukichukulia umri aliokuwa nao na anaenda kukutana na kocha ambaye alishaikuwa naye hapo awali, nina hakika muunganiko huu unaweza ukawa na manufaa makubwa sana kwa Simba Sports.
naam, ndio. Kabla ya kujiunga na Simba, nafasi yake ilikuwaje katika kikosi cha Mamelodi? Alikuwa ni panga pangua au ni mchezaji ambaye alikuwa anatumia muda mwingi sana benchi?
Hapa mwishoni kwa takriban nusu ya msimu alikuwa nje, alienda kucheza Israel Maccabi Tel Aviv, huko alicheza takriban mechi 4 na ukiangalia ni kwamba hakuwa anatokea moja kwa moja katika kikosi cha kwanza, alicheza kama kikosi cha tuseme mchezaji wa akiba. Lakini hata Mamelodi ukiangalia ni kwamba alikuwa na mwenendo mzuri, alicheza wakati fulani mwanzo alipokuwa ametoka Maritzburg, lakini baadaye unajua kikosi kimekuwa kikibadilishwa, wanakuja wachezaji wengine, na ugumu wa Mamelodi ni kitu ambacho hata wachezaji wa zamani wale wanasema mashuhuri wa hapa wamekuwa wakilalamikia kwamba Mamelodi Sundowns imekuwa ni kama gereji, yani sio gereji, imekuwa ni showroom ya kuchukua wachezaji wazuri, vipaji vizuri na kwenda kuvipotezea muda pale.
Naam,
Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo wao wenyewe pia wachezaji wa zamani wanasema linaikumba timu hiyo. Kwa hiyo kumuona mchezaji labda haanzi katika kikosi cha kwanza cha Mamelodi hakumaanishi kwamba labda uwezo wake ni wa kawaida. Hapana, ni kwamba yawezekana tu kwamba makocha wanapopata ile wanasema muunganiko au timu ya ushindi, ni vigumu sana kuweza kumrejea mchezaji ambaye labda alipata majeraha au alikuwa ana adhabu ya mechi mbili kutocheza.
ndio, ndio, ndio,
Na kwa Mamelodi ukishakosa mechi mbili au mechi moja na wenzako wakafanya vizuri, kurejea katika kikosi ni ngumu sana, kwa sababu kocha anaogopa pressure na anaogopa kupoteza mechi.
na ndio. Na Umegusia
Amini kupoteza nafasi yake.
hapo swala la majeraha. Vipi historia yake ikoje? Ni mchezaji ambaye yuko fiti kweli kweli, ama kuna wakati anaspendi muda mwingi akiwa na majeraha, yaani sasa anakuwa injury?
Kwa kifupi, si mchezaji ambaye mwenye majeraha yale ya kudumu wa injury prone, wanaita injury prone. Yeye ni mchezaji ambaye afu hususan angalia namba ambazo kama nilivyokueleza, mara nyingi namba za huku wachezaji wa nyuma ni wachezaji ambao wanakuwaga na majeruhi madogo madogo ya hapa na pale, lakini si wachezaji ambao wanapata majeraha yale ya kudumu au majeraha ambayo yatakuwa ni ya mara kwa mara kwa sababu ya nafasi. Wao mara zote ndio huwa labda ni watu ambao huwasababishia wenzao kupata majeraha kwa sababu ya nafasi zao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hakuna shaka ya kwamba wamechukua pancha, hapana. Ni mchezaji aliye yuko sawa na anaweza akawa na msaada mkubwa sana kwa Simba Sports.
Asante sana.
Okay, wanasema ngiabonga kakulu.
Alafu mimi ndo naitikiaje?
Ngiabonga.
Ngiyabonga.